Okay, kwanza sikwenda naye Bumbuli, yani ni surprise tu. Mimi siku ya shughuli tu usiku na mwana Mama Nono kafika. Kwa namshukuru kwanza sana kwa sababu wanasema huwezi kufanya chochote ndugu yangu kama amani ya kichwa haiko vizuri ama una matatizo. Hata kitu kifuata inaonekana kama chizi tu. Kwa hiyo Mama Nono ananisupport sana. Nyimbo yake pendwa bana ni inaitwa Umekonda, nimemshikisha Yami. Anaipenda hiyo.
Mmewachamba sana maex mule ndani.
Yaani humo tumewatandikia mbali shenzi zao.
Ex wako na wakwake mmewachapa.
Tumewachani humu mzee baba tumewasema.
Kondeana.
Wamekondeana.
Unaandika ile nyimbo ulikuwa unaangalia maex alafu unajua hapa niandike nini.
Sasa uzuri mimi nina maex wengi sana. Na maex wengi. Lakini pia aim ya kuandika ile ngoma bwana niwaambie tu wa Tanzania, sio kwamba eti ni kwa ajili yangu mimi na Mama Nono sijui na nani, a. Ile ni ngoma ya watu wa Tanzania na watu wengine wote ambao wanapenda burudani ya muziki. So nimefanya pombe mle ndani, kuna sijui nini, niko na hebu nibadilishe idea kidogo. Kila siku mimi napenda tu jamani, kila siku mimi mapenzi tu. Hebu leo nimchambe chambe mtu kidogo, hebu nimbie pombe kidogo, hebu nimbie maisha kidogo kwa heshima. Kwa hiyo nitamani kupata muziki wa kila aina, yani nimteke kila mtu.
Mama Nono alihusika labda kwenye uandishi wa ngoma.
Manono sio mwandishi.
Alikuwa na shauri labda anadondosha, weka hiki weka hiki.
Ya, kabla ya kuchagua ngoma, yeye alisikiza ngoma zote pia ni mtu ambaye kwa hey, bwana hii ngoma ukiweke kama kuna ngoma yake ilimisi kwenye EP mle inaitwa Nikupe. Alikuwa anaipenda sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuna share kwa sababu hii ni biashara ndugu yangu, ndipo ninapotafutia ada hapa, ndipo ninapopambania napo mambo mengine yaende. Kwa hiyo ninaposhare naye ninamaanisha haswa.
Sema zile kuna kitu fulani hujakisema ex wangu anacho.